Unajua kuna ile time kwamba unakuwa unahisi labda bodaboda wanakuwaga na makosa wao wenyewe, lakini sasa huyu mwanetu ametuambia kwamba bwana hapana, sio hivyo, abiria nao ni chanzo, yes, cha ajali ambazo zinatokea mara kwa mara kwenye mabarabara, si ndio?
Yeah. Wana makosa. Mm.
Tuko na wanetu hapa ambao tulipiga nao story kuhusiana na huu mchongo wa kero ambao ulidondoshwa kwenye UgaliProMax na wakatuambia ya kwao ya moyoni.
Mhm.
Tunaye mwanetu huyu hapa.
Hapo kuna vitu viwili, kuna muda abiria mwenyewe anaweza akasababisha na kuna muda pia bodaboda mwenyewe anaweza akasababisha. Unaweza ukakuta kwamba mimi si ndo abiria, bodaboda akaraba yupo katika mwendo ambao anaendesha vizuri kabisa, alafu labda mimi nataka kuwahi sehemu, namwambia kwamba kimbiza, fanya hivi, yani unafanya kumbaisha, yani kwamba unamwambia una haraka, unafanya hivi. Kwa hiyo inabidi sasa muda mwingine aendane kutokana na wewe unavyoongea, umeona? Hiyo pia inaweza ikawa chanzo cha ajali, lakini muda mwingine pia wa bodaboda pia na wenyewe wanaweza wanasababisha kwamba, yani unajua wenyewe anapoendesha kwamba anaona kwamba kila sehemu anapopita yeye anafaa kupita.
Mm.
Kwa hiyo abiria unaweza kumwambia sitaki uniendeshe katika mwendo mkali, lakini asikuelewa, kwambia mimi ni mzoefu, kwamba mimi najua ninachokifanya.
Anakuwa mjanja.
Ujanja mwingi. Mm.
Okay. Maoni mengine haya hapa.
Mimi kwa mawazo yangu, chanzo cha ajali ni hawa bodaboda. Sawa, wengine ni waangalifu, wengine sio, kwa sababu anaweza akakubeba akawa na mwendo wa kasi, unamwambia mimi sihitaji hivyo, anasema unamchelewesha, ana wateja wengi. Ni kwamba mimi siku moja nilishukia njiani, nikamwambia nimeshafika, nishushe hapa, mimi ni mama mtu mzima, kwa hiyo nishushe hapa na ndio tumemalizana hapa, urudi kwa watu wako. Wengine ni watoto wetu hawa wanaojifunzia mitaani, ambao haiwezekani hata dereva kusomea VETA sijui nini na nini, hawajui sheria za barabarani vizuri.
Okay. Na boda boda wenyewe wana, yes.
Wanasemaje?
Abiria anakuwa chanzo cha ajali kwa sababu kuna abiria wengine hawakuambia anakoenda. Unapomuuliza bwana, tunaenda wapi, anakuambia twende. Kwa hiyo inafikia sehemu, mfano umefika sehemu ya kona, ndo anakuelekeza tunaenda huko. Sasa unajikuta unahama kule ambapo ulikuwa umeshakatia, unahama upande mwingine. Na wakati mwingine tena hata wakina mama nguo zao zinasababisha hata na zenyewe zinasababisha ajali, kwa sababu wanakuwa na nguo ndefu au hata vitenge vinaingia kwenye socket vinasababisha hata ajali.
Mm.
Hii ya nguo ulishangaa, hujai kuona?
Ah.
Hii ili mimi nimewahi kuona zaidi ya mara mbili.
Mimi nimewahi kuona lakini sikuwahi kujua wala kuelewa kwamba ni kwa wengi ni kwa wengi imewatokea.
Inaweza kusababisha ajali. Ah, okay.
Lakini pia sasa hivi imeenda mbali hadi nywele.
Na nywele zenyewe zinasababisha pia?
Si unakuta mtu kasuka nywele ndefu. Hajui kwamba zile nywele zinafika sasa rasta.
Ah, okay.
Zinafika, unakuta zinafika kule kwenye tairi. Inasababisha ajali.
Zinakuwa ndefu sana eh?
Sasa hivi si unaona wadada wanasuka nywele rasta ndefu sana.
Ah, okay, kuna mtindo fulani si unaitwa itwaje ule? Dati unaujua, si unaitwaje ule mtindo wa nywele zinakuwa ndefu hadi chini? Knotless eh?
Yeah, not less. Sawa, not less hata kama ni mabutu kama haya niliosuka mimi, lakini unakuta ni ndefu. Mkia wake unakuwa ni mrefu. Mpaka yani ukipanda kwenye boda inabidi uchukue nywele zako uzipakate.
Ah, na zenyewe zinachukua nafasi.
Yes, uzipakate.
Ni kama tu uko na mwanao.
La sivyo unaweza kusababisha kweli ajali. Hiyo ni kweli kabisa.
Okay.